Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na mwenye uweza, tunakushukuru sana, tunakuhimidi sana kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa siku nyingine ya baraka, asante kwa wiki la neema na baraka. Tunakushukuru Master Jesus, katika damu ya Yesu Kristo, mikononi mwako tujikabidhi, mikononi mwako tujiweka. Baba, tukisema asante kwa sababu ndio kutupa ufunuo neno lako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaomba neema yako na mkono wako wenye nguvu kwa tuhudumia tena wakati wa leo, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, kifunga kila wakuu wa anga na kila nguvu za giza katika jina la Yesu Kristo aliye hai, jina lipitalo majina yote. Katika jina lako takatifu Yesu, naomba na kushukuru Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Tunashukuru Mungu kwa kweli ni mwema na yeye ni Mungu ni wa pekee, na hakika tunamuona akitupigania na kututetea. Wow, tunaendelea na somo letu tuliloanza juzi kwamba niombeje ili maombi yangu yawe na ushindi. Tulianza introduction, tukaja tukaona ili maombi yako yawe na ushindi ni lazima ujue ni nini maana ya maombi. Nikakueleza pale nini maana ya maombi. Leo tunaendelea na pointi ya pili kwamba ni kwa nini, ni kwamba ili maombi yangu yawe na ushindi, namba 2 ni lazima utambue unachokihitaji. Ni lazima utambue kile unachokihitaji. Ukienda mbele za Mungu wakati hujui unachokihitaji ni kama kupoteza muda. So ni lazima uende mbele za Mungu ukijua unachokihitaji. Nenda mbele za Mungu ukijua ni nini unachokihitaji. Bwana asifiwe. Usifanye maombi ili hali hujui unachokihitaji. Usifanye maombi ya mashindano. Fanya maombi ukijua kabisa ni nini unachokitaka, ni nini unachokihitaji. Tunajifunza haya kwa sababu tarehe 2 mwezi wa 5 tunaanza mfungo wetu wa masaa 12. Mfungo wetu wa masaa 12 ndio lengo la ili somo sasa. Nenda mbele za Mungu ukijua nini unachokihitaji. Nenda ukijua nini ambacho unataka, nenda mbele za Mungu ukijua ni nini unachokihitaji. Mpendwa, kwenda mbele za Mungu ili hali wewe mwenyewe kujua ukiliali wewe hujui mwenyewe unachokihitaji ni ngumu sana. Mungu hata mwenyewe kujua unachokitaka. Mungu hatupi vitu kwa sababu tumeomba. Mungu anatupa vitu kwa sababu tumetambua na kugundua ni nini tunakitaka na nini kimetupeleka mbele za Mungu. Kwa nini maombi yako hayana ushindi? Kwa nini maombi yako hayana upenyo? Ni kwa sababu unaenda mbele za Mungu wakati hujui ni nini unakihitaji mbele za Mungu. Filipi 4:6 anasema hapo kwenye Filipi 4:6, haja zenu na zijulikane na Mungu. Anamaanisha nini? Kwamba ili haja zetu zijulikane na Mungu, haja zetu hazitoweza kujulikana na Mungu kama sisi wenyewe hatujazitambua hizo haja. Hitaji lako Mungu hatolijua kama mwenyewe hujalijua. Kwa ni vizuri sana ukaenda mbele za Mungu ukijua ni nini unachokihitaji. Bwana asifiwe sana. Mungu anatamani aone we mwenyewe unajua unataka nini. Ni sasa umekuja kwangu unahitaji msaada, lakini uniambie mwenyewe unachokitaka hujui. Hivi hujawahi kumpigia mtu unasema hivi ni sijui ni nini nilikuwa nataka nikwambie. Kuna kitu nilikuwa nataka kwa lakini nimesahau. It means yule aliyempigia simu hawezi kukusaidia. Inabidi akate simu mpaka ujue, utambue ulichokuwa unakihitaji kwake ndio mwambie. Na maanisha hivi, hata Mungu wetu uende mbele zake kama hujui, hujatambua unachokitaka, itabidi urudi tena ukajipange ujue unachokitaka. Marko 10:47 hadi 51 anasema hivi, Yesu akawa anapita.
Kukawa na kipofu aliyekaa muda mrefu pale mahali. Akauliza kuna nini leo? Akaambiwa kuna mtu anapita. Marko 10:47-51. Akaanza kupiga kelele. Akaanza kupiga kelele, Yesu mwana wa Mungu ni rehemu. Watu wakamwambia, wewe tutakukata shingo, unamsumbua mwalimu. Hakusikia, akaendelea kusema Yesu mwana wa Mungu ni rehemu. Wakarudi wanamwambia, tutakuzibua Kalebu, tulia. Hakutulia wala hakunyamaza. Pindi unapotambua unachokitaka mbele za Mungu, hakuna kelele ya kukunyamazisha wewe kuongea na Mungu wako. Ukitambua unachokitaka, hakuna pepo wala mwanadamu ataweza kukuzuia ukienda mbele za Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, ni nini napaswa nifanye ili maombi yangu yawe na ushindi? Lazima uandae madhabahu yako. Lazima uandae madhabahu. Madhabahu ya kwanza unaopaswa kuisimamisha na kuiandaa ni moyo. Ni moyo. Kuna vitu Mungu afanyi mpaka aone madhabahu yako. Kuna vitu kwako Mungu afanyi mpaka aone madhabahu. Why sasa maombi yetu hayana ushindi? Ni kwa sababu tunakurupuka. Ni kwa sababu tunakurupuka. Maandalizi mazuri ya madhabahu yako ni udhihirisho wa ushindi katika maombi yako. Amos 4:12, please naomba unisaidie kusoma, na Mfalme wa Kwanza 18:30. Soma hiyo hapo. Kwenye Amos 4:12 anasema mjiandae, muwe tayari. Wafalme wa Kwanza 18:30 akasema ilipofika jioni, Eliya amekwisha kuandaa dhabihu yake, akaenda mbele za Mungu. Tuliongelea ila la Eliya juzi. Bwana asifiwe. Madhabahu yako ndio mahala ambako Mungu anasimama. Mungu anapokuita katika maombi, anahitaji uandae madhabahu yako, yaani moyo wako. Mungu anatamani aone madhabahu yako ambayo ni moyo wako uko safi, umeandaliwa, uko vizuri. Moyo ulio safi ni nini? Sifa ya kwanza ya moyo ulio safi na uliokwisha kuandaliwa ni moyo uliopondeka. Moyo uliopondeka ni upi? Moyo uliopondeka ni moyo unaotambua Mungu ni mkubwa kuliko wewe. Moyo uliopondeka ni moyo unaotambua Mungu ni mkubwa kuliko wewe, kuliko tatizo unalopitia. Moyo uliopondeka ni moyo uliopondeka ni moyo uliojua Mungu ni mkubwa zaidi kuliko kitu chochote. Moyo uliopondeka ni moyo ulishawishika ukamtafuta Mungu peke yake. Ni moyo uliopondeka ni moyo ulioshawishika ukamtafuta Mungu mwenyewe. Moyo uliopondeka ni moyo unaojua Mungu anazidi alafu mimi napungua. Moyo uliopondeka ni moyo unaorudi nyuma alafu Mungu anaenda mbele. Moyo uliopondeka ni moyo unaosema hii familia sio mimi ni Mungu. Hii kazi sio mimi ni Mungu. Huo ndio moyo uliopondeka. Kwa unapoenda kwenye prayer lazima uzingatie mambo haya ili uweze kuwa na maombi yenye ushindi. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Mungu akuinue sana. Nikukumbushe tu, Juma Alhamisi tarehe 2 tunaanza mfungo wetu sasa masaa 12. Andaa prayer point zako ambazo utakuwa unasimama nao, ambao sasa ni kila nikirusha clip tutakuwa tunaombea zile prayer point zako. Bwana asifiwe sana. Acha tuende tukaombe Mungu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu Bwana. Baba, ninakutukuza na kuhimidi kwa ajili yake, ninamleta mbele yake, wajua moyo wake, shauku na njaa ya moyo wake Bwana. Naomba ukutane na haja yake, naomba ukutane na kilio chake, naomba ukutane na yale anayopitia katika jina la Yesu Kristo aliye hai, katika damu ya Yesu Kristo Nazareti. Baba mwenye nguvu, Baba mwenye uweza, Baba mwenye umetukuka, mlinde, mwinue, mtunze, bariki mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa neema yako, asante kwa wiki la baraka, asante kwa wiki la kuzidi kututukuza Baba yetu wa mbinguni. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru Yesu, amen. Mungu akubariki, Mungu akutunze sana. Amen.